Sunna za Idi na adabu zake. Awalan, kwanza kabisa, al-ightisalu qabla al-khuruji ila salah. Mtu anatakiwa aoge kabla ya kutoka kuiendea nini? Swala. Na yazungumza haya mambo mapema kwa sababu uyafahamu, ili Idi inapokuwa imeingia uweze kufanya nini? Kuyafanya na upate ule ubora na fadhila. Kwa hiyo la kwanza kabisa al-ightisalu ni kuoga kabla al-khuruji ila sala, kabla ya kutoka kwenda kwenye ibada ya swala ya Idi. Fakad thabata fil athar, imethibiti kwenye athar. Ukisikia athar, maana yake ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim, au ni vitendo vilivyofanywa na masahaba ridwanullahi alaihim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakubali maneno yale na akavikubali vitendo vile vya masahaba zake. Sisi kwetu tunachukua pia kuiga na kufanya walichokifanya masahaba. Tumeelewana hapa sasa? Anna ibn Umar, hakika ya mtoto wa Umar, kana yaghtasilu yawma alfitri, alikuwa akioga siku ya Eid alfitri, kabla an yaghdua ila almusalla, kabla ya kwenda kwenye kiwanja cha kuswali. Ibn Umar tunamjua, mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Famasmuhu, jina lake ni nani? Abdillahi ibn Umar. Ndiye ambaye alikuwa akioga kabla ya kwenda kuswali swala ya nini? Ya Idi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ili akalikubali. Kulikubali Mtume ina maana kwetu ni dalili, na sisi tunaweza kufanya nini? Kuoga kabla ya kwenda kwenye swalati ya Idi. Kwani kuna mtu ambaye anapenda aende kuswali wakati anawanukia wenzake vikwapa? Maana usiku ni mrefu shekhe, si ni kweli? Na sasa hivi Nairobi alhamdulillah tuko katika kipindi cha joto shekhe. Mwanzo alikuwa watu wanakaa wiki nzima hawaogi. Huo ndio ukweli wenyewe, hatuwezi kufichana hapa, si ni kweli? Mtu akiamka asubuhi enda job, sio? Anafuta futa makwapa makwapa, shingo asionekane na mistari ya uchafu, na huko Sodoma huko afutafuta, habari imeisha, anapiga suti yake, ukimwona mtaani amepiga perfume utasema amefanya nini? Kumbe hakuoga. Kama nawakosea nisameheni, lakini huo ndio ukweli. Lakini kipindi cha joto shekhe, usiku mzima ule mwili unafanya nini? Una sweat, si ndio? Unatokwa na jasho, na kuna baadhi ya watu majasho yao yako na harufu mbaya shekhe. Sasa unaonaje kwamba mwili ni mchafu? Haina maana uko najisi, ni mchafu. Alafu asubuhi unaamka unanyosha kanzu yako, unaipiga pasi vizuri, unavaa kofia yako, unapiga kobadhi lako safi, unakwenda umejipiga maperfume. Hatimaye perfume ile kutokamana na harufu ya makwapa na sehemu za siri zinakwenda kukutana, alafu uvundo unaotoka si wa kawaida. Faida yake kwa wapi sasa? Oga. Ukishamaliza kuoga chef, piga perfume, vaa nguo safi, elekea kwenye kiwanja cha nini? Cha Eid. Hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Baihaqi, maneno hayo kayapokea al-Baihaqi, utayapata kwake kwa nambari 6344. Wa akhrajahu Malik fil Muwatta, mujalladi wake wa kwanza au kitabu nambari 1 ukurasa 177, hayo maneno utayapata. Thaniyan, tunakwenda sunna ya pili au adabu ya pili ya nini? Ya Idi. Al-aklu, unatakiwa ule kabla al-khuruji fil fitri, kabla ya kutoka kwenye swalati al-Eid al-fitri. Sasa tunafunga eh? Kwa hiyo ikiwa mwezi umeonekana mathalan siku ya Jumamosi, Jumapili tumeamkia ni siku ya nini? Ya Idi. Unatakiwa katika sunna ya Idi hii, Eid al-Fitri, watakiwa ule, kisha baada ya hapo ndio ende kiwanjani ukaswali. Tumeelewana vizuri eh? Lakini sio kula kama unavyojua wewe, ukapakia mpaka ukahemea juu juu, kisha ndio enda kwenye swala ya Idi. Si hivyo. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la yaghdu yawma alfitri, haendi katika siku ya Eid alfitri kwenda kufanya nini?
Kwenda kuswali swala ya Idi, hata yaakula tamaratin, mpaka ale tende kadhaa, wa yaakuluhunna witra, na anakula tende ambazo zina sifa ya witri. Sifa ya witri ni tende moja au tende tatu au tende tano au tende aiwa, ndio unatakiwa ule hivyo shekhe. Kula tende moja tu, halafu shekhe wala haifurahishi, yaani upakie upakie, alafu utoke kwenye ile Idi kule kuswali, kisha uje upakie. Shekhe, hii haipendezi kidogo. Kula tende zako tatu witri hizo, au tende moja au tano na kuendelea kama ilivyo witri. Baada ya hapo ukirudi, lile tumbo umelitia kama njaa fulani hivi, umelionjesha nini? Kula kidogo. Baada ya hapo ukirudi nyumbani, kuna mahanjumati yashaandaliwa shekhe, sambusa, kababu, siji madude gani. Kaa piga goti mtoto wa kiume, lakini usisahau tumbo kuligawanya sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza ya chakula, sio? Sehemu ya pili ya maji, sehemu ya tatu ya pumzi, sio eh? Usichanganye sehemu zote tatu ukatwanga chakula shekhe. Alafu pale pana juisi ya avocado, pana mango, tuelewana vizuri. Kuna fruti umewekewa pale, ndizi ndizi, mapeas, utayaweka wapi? Watafuta kufa na siku moja tu. Kwa hiyo sunna unatakiwa ule tende tatu au tende moja, yani witri, alafu ndio uende kusali swala ya Idi. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Imamu Bukhari hadithi hii kwa nambari 953. Wa innama stuhibba la aklu, na hakika si vinginevyo imependekezwa mtu kula kabla al-khuruj, kabla ya kutoka kwenye kwenda kuswali Idi, intibahan, kuwazindua watu na kuwakumbusha watu, fi nahi ani sawmi fi dhalika al-yaumi, kukatazwa watu kufunga ile siku ya Idi. Yaani wewe ukienda kabla haujakula, ina maana ya kwamba ni kama umeenda hali ya kuwa umefanya nini? Umefunga. Ndio maana wakumbushwa hii siku hautakiwi kufunga shekhe. Kwanza kula alafu ndio uende kwenye kiwanja cha Idi. Wa amma fi Idi al-Adha, ama kwenye Idi sasa ya kuchinja, fa innama au fa innal mustahabba, hakika ya jambo lililopendekezwa, alla yaakula hatta yarji'a min as-sala, asijaribu kula mpaka aregee kutoka kwenye nini? Hiyo ni Idu al-Adha, Idi ile ya kuchinja ile. Tumeelewana vyema hapo? Hautakiwi kula, watakiwa ukaswali. Baada ya kuswali ndio urudi wapi? Nyumbani, kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuchinja. Fayakulu min udhiyatihi, hapo atakula kutokamana na kichinjo chake, inkana lahu udhiya, ikiwa yuko na mnyama wa kuchinja. Tumeelewana hapo shekhe? Kama una mnyama wa kuchinja, una ruhusa ya kula kabla ya kwenda? Ipo ruhusa hiyo? Haya, tuangalie hapo hayo maneno yako, na angalia maneno ya maulama wanasemaje. Fa in lam yakun lahu min udhiya, ikiwa mtu huyo hana kichinjo cha kuchinja siku hiyo ya Idi ya kuchinja, fala haraja an yakula kabla sala, hakuna tatizo ale kabla ya kwenda kuswali, maana yake huyo miskinun. Shekhe, usije ukaniuliza swali hapa. Shekhe, nakuaje bwana? Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu huyo anatakiwa asile, aende akaswali mpaka akimaliza ibada ya kuswali ndo afanye nini? Ale. Sasa hapa hikma tulioambiwa hapa, tuelewana vizuri eh? Hikma yake ni kwamba yule mtu awe na mnyama, mbuzi, ngamia, ng'ombe, farasi. Watu wanashangaa eh? Farasi analiwa shekhe. Farasi halalun, analiwa. Isipokuwa Mtume aliwazuia masahaba wasichinje farasi kwa sababu ni wanyama ambao walikuwa wanatumika wakati ule katika upande wa vita. Wakianza kuliwa watapungua, watakuwa wachache. Lakini pili, ndio wanyama ambao walikuwa na spidi kali, wanatumika wakati ule. Wakitumiwa katika kuliwa wanyama wale, basi ina maana watapungua idadi yao. Lakini Waarabu wakati huo, mgeni anapokuja ni mheshimiwa, hakuna mnyama wanamchinja wa heshima, wanamchinja farasi. Hebu niambie sasa hivi bei ya farasi inakwenda kiasi gani? Farasi Bei yake inakimbizana na bei ya nini? Ya gari. Haya, maskini kama hana mbuzi atapata farasi wa kuchinja? Sasa hikma yake hapa, yule mnyama ambaye kwamba Allah amekuruzuku kwa ajili ya kumchinja siku ile ya Eid, kwa sababu hufai kumchinja kabla ya watu hawajafanya nini? Hawajaswali. Kwa hiyo watakiwa uende ukaswali hali ya kuwa hujakula. Ukitoka kule sasa ndio unakuja sasa kwenye yule mnyama wako pale, sawa eh? Unamchinja na maelekezo uliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumchinja yule mnyama sasa, umemtoa ngozi, ushamkatakata, wakati ule sasa amepikwa, kinywa chako uanze kufungua kwa kupitia mnyama wako. Kwa maana hiyo, kama hauna mnyama, maulama wanasema wa kuchinja, hakuna tatizo, kula uende, kwa sababu wewe ni nani? Faqirun miskinun, alaysa kadhalik? Usije ukanielewa vibaya Sheikh, mimi si nimenukuu tu hapa eh? Usije ukasema yule bwana Sheikh atuambia maneno ya ajabu ajabu. Yaani yule ambaye kwamba amekosa kuchinja basi maskini yule, yule fakiri. Kwa nini umekosa kuchinja? Si hauna. Na ambaye hana anaitwaje? Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.